Baba, sisi tuko mahali hapa, lakini ni mkono wako Jehova.
Asante kwa kibali chako, o Mungu wa ajabu. Asante kwa kila mmoja wetu ambaye amefika mahali hapa, Mungu Baba.
Ambia tu Mungu anastahili, ambia Mungu yeye ni mwema, ambia Mungu yeye anaweza, hakuna wa kulinganisha naye.
Kuna wale ambao wametamani kuiona siku ya leo lakini hawajaiona, Mungu Baba. Kuna wale ambao wametamani kufika mahali hapa lakini hawajafika.
Tumpe nini asubuhi ya leo? Baba, tunaliabudu jina lako, hakika wewe ni mwaminifu kwetu.
Tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea mbele zako siku ya leo.
Tumekuona asubuhi ya leo Baba, tunaliinua Bwana jina lako.
Thank you, Almighty Father. We worship you this morning, Almighty Father.
Ambia tu Mungu jambo asubuhi ya leo.
We glorify your name this morning, Almighty Father.
Ambia Mungu jambo alilolitenda. Ambia tu Mungu alilolitenda kwa maisha yako.
We lift your name on high this morning, Almighty Father.
Ambia tu Mungu jambo kwa ajili ya nyumba yako.
Hakuna mwingine kama wewe Jehova Jireh.
Ambia Mungu jambo kwa ajili ya jamii yako.
Hakuna neno lenye nguvu kama neno lako, Mungu Baba.
Yesu ni mwaminifu. Mwambie tu asante kwa afya.
We worship you, Almighty Father.
Mwambie tu asante kwa uongozi.
Tunakaribisha uwepo wako mahali hapa, o Mungu wa ajabu.
Amekuwa mwaminifu kwetu.
Wacha Roho wako Mtakatifu ashuke mahali hapa, o Mungu wa ajabu.
Tunamwabudu asubuhi ya leo. Tunamtukuza asubuhi ya leo. Tumupe nini Yesu wetu?
Asante, o Mungu wa ajabu.
Baba, sisi hatulinganishi.
Asante, o Jehova Jireh. Asante, o Mungu wetu.
Haulinganishi na yeyote Bwana.
Tunakupenda, o Mungu wa ajabu.
Linganishi na yeyote Jehova.
Tunakuinua jina lako tukisema ni asante.
Oh, Yesu ni wewe Jehova.
Nakataa kila ufalme, nakataa kila giza, nakataa kila uchawi, nakataa kila laana, nakataa kila miungu, kila madhabahu ya giza, kila roho ya giza, kila miandamo. Tumia mikono yako, ambia Bwana, nakataa kila roho iliyoniandama, kila roho iliyonifuata, kila madhabahu ya giza, kila roho ya uchawi, kila roho ya kuanguka, kila roho ya kuandamwa ya watu waliokufa, kila majina niliyopewa. Ambia Baba, asubuhi ya leo nakataa hiyo roho, roho ya ugumu, roho ya kung'ang'ana, roho katika mji wa Nairobi. Yesu, ninakataa ambaye imenitesa, imeniweka kamba, kila kamba niliyofungwa katika jina la Yesu nakataa Bwana. Mimi sitang'ang'ana, Masinde sitang'ang'ana, watoto wangu watang'ang'ana, watoto wangu watang'ang'ana. Maisha yangu na miaka yangu haitakuwa ya kung'ang'ana. Bwana nisaidie, Bwana nifungue, Bwana nifungue, Yesu nifungue, Yesu nifungue, Yesu nifungue, Yesu niweke huru katika jina la Yesu. Kila dhambi ya wazazi, kila dhambi ya wazazi, kila dhambi ya damu, watu waliokufa mapema, watu hawakuwa na maisha. Yesu, kuanzia leo hayo madhabahu Yesu ninaikataa. Kila roho Jehova ya maagano ya giza, kila roho Jehova maagano ya uchawi, kila roho Jehova watu walioshindwa, katika jina la Yesu. Baba, ninakataa, haitanifuata mimi na uzao wa nyumba lako. Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, ulikuja kuniokoa, niokoa asubuhi ya leo, niweke huru Bwana. Aliyewekwa huru na Bwana ako huru kweli kweli. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Saidia mume wangu, saidia watoto wangu, saidia ndoa yangu, saidia mke wangu kwa jina la Yesu. Hii roho Jehova Bwana niondolee kila kifuniko, kila uchawi, kila maagano, kila miungu Jehova, kila roho iliyotumwa ya kuhangaika Jehova, roho ya uzito Bwana, roho ya mateso, roho ya mashikarayanta reketeyanta, haina uwezo Jehova. Yesu niondolee. Somebody pray. Tumia mikono yako, unaweza ambia Baba, wacha mchezo, wacha kunyamaza. Ukitangaza vita, wow! Wewe ni Mungu, bali walinifunga Jehova, katika jina la Yesu. Usichana wangu, oh my God, uzee wangu huu, Yesu najitoa kwa mikono yao, mali niliingizwa pasipo kujua, najitoa Jehova. Maagano ya siri iliyoingia ndani, najitoa. Oh, kamba iliyonifunga na hiyo mitungi, najitoa. Mali waliniweka Jehova bila kuwareba yante rekesenda makayate, kwa jina la Yesu. Mali nilifungiwa Yesu, mali wakara yote, katika jina la Yesu. Baba, hiyo mitungi pasuke, Baba, hiyo uchawi ikamike, hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, kamba ya laana, kamba ya laana, uchawi na miungu zao, madhabahu, maneno walionena usiku wa manane, kwa jina la Yesu
Tunakata, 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 katika jina la Yesu, tunafunga, tunaziacha, tunakata, tunakata katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
haina uwezo. Sikia hii, inua mikono yako juu. The Bible says that our fathers died in the book of Lamentation, chapter number 5, verse 7, and they are no more, but we have taken their iniquities. What is this that is following you? What is this that is pursuing your life? In the mighty name of Jesus, say, my Father, my Father,
My Father, my Father,
From today, any spirit has been pursuing my life, today be broken, be broken, be broken.
From today,
Spirit be broken. Witchcraft be broken. In the mighty name of Jesus, be broken now, be broken now by fire of God, by Spirit of God. Every ancestral spirit be broken now. Every witchcraft be broken now. Every works of iniquity, every curses, every curses, every curses, every curses, every curses, ancestral curses, power of curses, every magician be broken now. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Kila uchawi na ivunjike sasa na miungu zao, kila laana ya jamii, kila laana ya baba, kila laana ya mama, kila laana ya wazazi wetu. Hawakupata vitu, waliishi kung'ang'ana, waliishi kuhangaika. Wazazi wetu walitafuta baba, wakakosa vitu. Ninakataa hiyo roho, haitanifuata kwa jina la Yesu. Na kwa watoto wangu, wazazi wetu, magonjwa iliyowatesa wazazi wetu, roho ya kukosa, roho ya kuangalia, ya kutokusoma, ya kutokuachiliwa, ya kutokufaulu, ya kutokufika mbali, hiyo madhabahu Baba ivunjike, ikatike Bwana, hiyo kamba ya laana ya majina Jehova walioniita Yesu, ya mashangazi Baba, ya mababu Jehova, watu waliokufa, watu walikufa mapema, roho ya mauti ya mapema, roho ya kuhangaika, roho ya kunuka vibaya, roho ya kukataliwa. Yesu nakataa, Yesu nakataa, Yesu nakataa, Yesu nakataa, Yesu nakataa, Yesu nakataa, Yesu nakataa.
Yesu Kristo.
Yeah.
Yesu ni Bwana.
The Bible says God told Moses, that is the land I am giving you and your children of Israel. But Musa akakutana na watu wakamsumbua akina Teta na Kora. Kuna watu wanakusumbua katika maisha yako. Kuna watu wanakusumbua katika maisha yako. Hawataki ufike katika vitu ambavyo Bwana alikutabiria. Wengine wenu hapa mngekuwa na magari, vitu vizuri unakutana navyo, lakini unafika mahali vitu vinakuacha. Roho ya kukataliwa inasema huyu hastahili kupewa gari. Mungu amesema, lakini roho hiyo katika jina la Yesu inakataa. Leo tunataka tudili na hiyo spirit, spirit of limitation. Say, my Father, my Father, from today, every spirit of rejection, of limitation in my life, in my house, from today, die, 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 die. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. The Bible says that God created you to be the head, not the tail. How comes that people are getting things and not, you are not enjoying? God gave us this one that we shall possess. Akasema nitakutuma mjini. Nairobi is a city and you shall possess in the city. How comes you are not possessing in the city? Where you will step by your feet, that place will be yours. I want to declare that anyone who has witched you, anyone who has witched your family, as you are standing in this city, oh my God, in the name of Jesus, that God is consuming fire. I say God is a consuming fire. Our God is a consuming fire. Hallelujah. Say, my Father, my Father, you are a consuming fire.
My Father, my Father, you are a consuming fire.
Anything that was planted negative in our home, in the name of Jesus, every jams, every spell, every witchcraft, kila uchawi uliopandwa kwa jina la Yesu, kwa neno lako ing'olewe, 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 ing'olewe na moto,
That was planted in our home,
Iliyopandwa naing'oa kwa jina la Yesu. Mahali ilipandwa hiyo kinyume, hiyo uganga, hiyo uchawi, kila chupa, kila madhabahu ya uganga naichoma, naichoma, naichoma moto, choma yote, kila uchawi, kila uganga uliopandwa kinyume na maisha yangu na ndoto zako na watoto wako na ndugu zako, kila uchawi ichomeke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ichomeke. Holy Ghost. There are people here, when you get the money, you only get the money when there is trouble. The money you will receive them because you have a problem, but you not get the money to enjoy yourself.
Yes.
Pesa ukipata magonjwa ndio hiyo. Pesa ukipata shida ndio hiyo. Pesa ukipata mpaka unabakia bure. The Bible says in the book of John chapter 10 verse 10, the work of the enemy came to steal, kill and destroy. But Jesus came for us to have eternal life.
Yes.
What is this that the devil is stealing from you? Is it job? Is it finance? Today we are closing that door in Jesus' name.
Amen.
I said today that door of struggle we are closing.
Amen.
Ah, can I hear amen?
Amen.
You know when you are fighting, you need to be a champion. Oh, hallelujah.
Amen.
You need to look as a fighter because we are fighting. The battle does not belong to us. A spiritual battle, you need to be, you are now in the field of the battle. Huwezi enda kupigana na mtu na unakuwa weak. Atakupiga. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Raise your hand, say, my Father, my Father.
My Father, my Father.
Raise both hands. My Father, my Father.
My Father, my Father.
Kila mlango uliofungwa kwa jina la Yesu, mlango uliofunguliwa mbaya kwa maisha yangu ninaifunga. Ya uchawi nafunga, ya kuhangaika nafunga, ya mateso nafunga, ya madeni nafunga, madeni funga, madeni funga, kukataliwa funga, funga, funga Yesu, funga Yesu, kila shida funga Yesu, kila madeni funga, funga. Close that door, close that door. Father, I close this door. Every regression, every delay, every stagnation, I close it in the name of Jesus. Somebody pray. Close that door. Evil covenant, milango ya mizimu, milango ya uchawi, milango ya laana, Baba ninaifunga kwa moto wako Jehova, haitaniandama. Milango ya magonjwa, kila wakati magonjwa, kila wakati madeni, kila wakati kusumbuliwa, kila wakati kuandama. Baba ninakiri leo kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu wa mamlaka. Nilizaliwa ni enjoy, nilizaliwa nifanikiwe, ukaniambia Bwana bali nitaenda Jehova, nitafanikiwa Yesu. Kila roho ya kung'ang'ana Yesu ninaikataa. Yesu iondoke, Yesu ihame, itoke kwa maisha yangu, itoke kwa watoto wako, kwa kanisa hili Baba. Ninatangaza asubuhi ya leo, yeyote amekanyaga hapa hatahangaika Jehova, kwa jina la Yesu. Watu waliofinyiliwa, watu walioandamwa, watu waliopigwa, kila mizigo mizito Yesu nayeyusha, Yesu nayeyusha kila nira ya uchawi, mahali walifungiwa Yesu, mahali walikuwekelewa, mahali walifungiwa, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. God cannot give you the children alafu watoto wako waanze kuhangaika. Akaambia Daudi, wale wananifuata ambao ni watoto wangu, watoto wao watakuwa vichwa na wataomba mkate. Ah, am I talking to someone here?
Yeah.
Watoto wako hawataomba mkate. Nasema watoto wako hawataomba mkate.
Amen.
Watoto wako hawatatafuta kuhangaika kazi.
Amen.
Maana leo hii Bwana anatafuta mtu katika Ezekieli 30:22 anasema 22:30, natafuta mtu mmoja tu atakayesimama kwa pengo kwa ajili ya jamii.
Yes.
And you are the one here. Say, I'm the one in Jesus' name.
I'm the one. Jesus.
Say, my Father, my Father, from today, my children, my daughter, My son shall not wander, shall not wander.
My Father, my Father. From today, my children,
You are my shepherd. Shout, you are my shepherd. You are my shepherd. Wewe ni mchungaji, sitahangaika, sitakosa kwa jina la Yesu. Fungua milango ya mbingu, madirisha ya mbingu nifungulie kwa jina la Yesu. Bwana unipatie, Bwana unipatie, Bwana unipatie, nipatie kazi, patie ndoa, nipe biashara, nipe maisha, nipe pesa, nipe pesa. Fungua milango, ninyeshe afya, nadai afya, nadai afya kwa jina la Yesu. Kwa mwili wangu nipe afya, nipone, nimepona kwa jina la Yesu. Kazi yangu nimepona, ndoa yangu inapona, mume wangu anapona, kazi yangu inapona, maisha yangu inapona, inapona, inapona kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Wewe ni mwaminifu Bwana.
Ndiyo nyumba yangu,
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
nikuone wewe ewe Mwokozi, ndani ya nyumba yangu,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
ingilia kati Baba. Yesu, ndiyo nyumba yangu,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
unikumbuke Yesu, wewe Yesu,
umeinuliwa juu,
ndiyo nyumba yangu,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
imefika mwisho. Yesu, Yesu, ndiyo nyumba yangu, bila wewe siwezi. Wewe
umeinuliwa juu,
angalia ndoa yangu,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
imefika mwisho. Sana
umeinuliwa juu,
angalia nyumba yangu,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
imefika mwisho. Yesu sana sana, msaada wangu
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
unatoka kwako wewe Mwokozi, maisha ninayoishi
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
unisaidie.
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
Mwokozi, maisha ninayoishi
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
nahitaji neema.
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
Yesu,
umeinuliwa juu.
You are my Jesus. You are my Savior, Lord.
Thank you, Lord.
You are great God, Lord. This morning, Lord, I surrender to you. I surrender my life to you. Bwana, unikumbuke tu. Kumbuka nyumba yangu, kumbuka maisha yangu, kumbuka mateso haya nimepitia, Bwana. Kumbuka njia yangu Yesu. Wewe ni Mungu Yesu, bila wewe Yesu, wewe ni Mungu unaweza Bwana. Roho wako Mtakatifu akashuke, kataa kila nguvu zote za giza, kila mamlaka ya mapepo, kila roho ambazo zimeandama watoto wako. Asubuhi ya leo ninapinga anga yote ya giza katika jina la Yesu. Shetani hauna mamlaka, shetani hauna uwezo. Kila dhambi ambayo Bwana ilijificha tunaikatalia mbali. Baba, tunavunja kila nira ikatuondokee. Yesu katembee nasi, Yesu katuweke huru Bwana. Aliyewekwa huru na Mwana ako huru kweli kweli. Asante kwa sababu Bwana ya sehemu ya neno, tunapolisikia neno lako ni moto, ni upanga. Asante kwa maabudio, asante kwa waimbaji, asante Baba kwa shughuli ya siku ya leo, kila vipindi vyote mikononi mwako Yesu. Ni asante maana wewe ni mwaminifu. Uponyaji Baba tunaishukisha kwa Roho wako Mtakatifu akachukue control mahali hapa Bwana, kila unabii, kila mafundisho. Asante maana wewe ni Mungu uwezaye.
In Jesus' name I pray. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bila hao kutangulia kwa haya madhabahu washukishe roho wa Mungu, sijui tutakuwa tunapata nini hapa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa kuweza kuwabariki na kuwapa uhai wakapatikana katika nyumba ya Bwana, tunasema ni asante. Ndugu dada yangu Mercy, may God bless you together with your team and may God uplift you from one glory to another. Bwana Yesu asifiwe. I would like to recognize our parents that are in the house. May we clap for them? Amen. Bwana Yesu asifiwe. I'm so glad to be blessed na wazazi kama hawa. Yaani wazazi wazuri, wazazi wa kuelewa. They are ever present to us. Whenever we go wrong, they are there, they correct us. It's a blessing. Bwana Yesu asifiwe. That one shows love. Bwana Yesu asifiwe. When you love somebody, lazima umrebuke, lazima umcorrect. Bwana Yesu asifiwe. But whenever unaona, sometimes when you walk around, unaona mzazi ako na mtoto, Mungu amembariki na mtoto, lakini mtoto anafanya jambo, mzazi anasema tu wacha, utapasua, mtoto anaharibu. Yeye anafikiria anampenda. Hiyo si upendo. Upendo ni ufanye nini? Urekebishe huyu mtoto ili akuje kukufaa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. So mi nashukuru Apostle sana because ananichapa kila wakati, ananireprimand, nasema ni asante kwa maana hiyo inaonyesha upendo wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Because when you are not corrected, you will not know when you are out of the line. Na ninashukuru sana kwa kazi mzuri ambayo Mungu alitenda mahali hapa. Nasema ni asante sana kwa maana Mungu anatupenda na anazidi kutenda mambo makuu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Let us feel free and feel welcome in the house of God. Bwana Yesu asifiwe. Today we are just going to share a word from the Bible. Tunaenda kushiriki neno kutoka kwa Biblia kwa kitabu ya Jona. A good reader can read for me. Jonah 1 from kuanzia 1. Tutajifunza tukuze Jonah 2 kidogo, alafu tutamalizia 3 because my message is spread in these three verses. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu ya Jonah iko after Obadia. Kama mmepata mseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Somebody can read for me.
Kitabu ni cha Yona mlango wa kwanza kuanzia kwenye Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni, ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea, akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani? Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Mungu, Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu, ili wapate kurudi pwani, wasiwezi, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba ee Bwana, twakuomba, tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, we say thank you for this morning. Thank you for your word. Lord, as we go to share this word, Lord, may you speak to your children. They are very ready, Lord, to hear of you, Jehovah God. Just use me as a vessel today, Jehovah God. We love you and we exalt you. May you speak to us in a divine manner, Jehovah God. We love you and we exalt you, King of Glory. We pray and believe in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika Biblia tunasoma about Jonah. Jonah alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Whereby akatumwa na Mungu, lakini akafanya nini? Akagairi. So alipogairi akafanya nini? Akajaribu kujiepusha na nini? Na uso wa Mungu. Ametumwa Nineva, anaenda Tarshishi. Hapo Tarshishi alijua ataepuka uso wa Mungu. Ndiposa unashangaa ni wapi nitakapoenda ili niepuke na uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji akaimba akasema, niende wapi? Niende wapi? Yani aende wapi? Akijificha ili ajifiche katika uso wa Mungu, aingie ndani ya shimo, Mungu yuko. Akienda ng'ambo wapi, Mungu yuko. Kwa hivyo Jona akafikiria akienda Tarshishi atakuwa ameepuka. Kwa sababu alikuwa anafikiria Nineveh what they are very, yani watenda dhambi. Kama dhambi yao imefikia Mungu, who am I to go there? What am I going to say to them? Lakini Mungu alijua he had, yani alikuwa anajua Jonah is the solution for Nineveh. Bwana Yesu asifiwe. But Jonah, because ako na uoga zake na mambo zake, akajaribu kujiepusha. That one also applies to us. You can be called in the ministry or in the word of God. Lakini wewe unapojiangalia, unajiangalia even your background, unaanza kujidisqualify, unaanza kujitoatoa. Tunajaribu kuhepa kutoka kwa uso wa Bwana. Biblia inasema mkono wake si mfupi, itatufikia mahali tuko. Bwana Yesu asifiwe. Jona akijaribu kuhepa, alifikiria sasa nimepanda meli. So unaona aliingia chini na akalala tena usingizi mzito, akijua sasa shida zenye niko nazo zimeisha, zenye nilikuwa niende kutenda sasa ama at a safe place. Little did he know that God is, yani huwezi hepa kutoka kwa Mungu because he is all knowing. Alijua hata kabla huyu akianza kupanga kuenda Tarshishi, Mungu alijua. Alijua kabisa, lakini akampa time ili afanye yake yote, ndiposa Mungu akuja aingilie. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time we have been, sisi tuko na mambo zetu, unaweza ambiwa do this, unajaribu kuhepa, unafanya zako, Mungu anakuangalia tu. Sometimes mtu anaweza fikiria Mungu haoni. Hata huko kwenye huwa tunakuwa in our dark, dark nini secret places, God is ever present. Sasa unaweza onekana apostle akikuja, wewe unaonekana ukiwa mtakatifu mzuri, but everything is written. God has Seen everything. So ndiposa Jona akaenda. Sasa alipoenda, imagine akasababisha hasara. Watu wako na mizigo zao, wanaenda kule wanaenda, but because of dhambi ya Jona kuhepa kutoka kwa uso wa Bwana, ikasababisha hasara kwa watu wenye walikuwa very innocent. They were on their trip, wanaenda. So ikabidi waanze kusema, ai, kwani hii boat kwa nini iko na uzito namna hii? Inataka kubreak because of what? Wakajaribu kurusha mizigo zao. Imagine you are a businessman. Umenunua mizigo zako unaenda kuuza. Zote una si offload kwa maji. Yaani unapata hasara kwa ajili ya mtu mwingine mwenye ametenda dhambi makusudi. Anajua I'm not supposed to be here, but amesababisha watu wengine wapata hasara. Sisi kama wazazi sometimes tunasababisha hasara kwa familia zetu, kwa sababu wanasema dhambi tunazozitenda siku ya leo it will go to fourth generation. Sasa utakuta mtoto anazaliwa anakutana na shida yenye hata ajui hiyo, akizaa mtoto wake tena akizaa mpaka fourth generation, dhambi yenye mimi mzazi nimetenda. Ndiposa Biblia inatu encourage, let us tutubu kila wakati, tutubu ndiposa yani tuvunje hizi njia zote, kwa maana usipotubu hii dhambi inakuwa carried on, carried on, na watu wengine innocent they will suffer. Unaona kama hawa they suffered because of Jonah. They didn't know Jonah amefanya nini, lakini walipoenda hii hasara yote wakaulizana, wakaomba Mungu wao, kila mtu omba Mungu wako. Sasa wakaomba, wakaona nothing is happening, but they went to Jonah, wakamuuliza, come and pray, maybe your God will answer, because sisi tumejaribu, labda kuna alikuwa mwingine anaomba Baal, mwingine anaomba ng'ombe, mwingine anaomba nini. We have different. That's why Biblia inatuambia wokovu is personal. So naona kama hapa everybody aliturn to his God. Yani kama alikuwa anaomba ng'ombe, aliomba ng'ombe yake sawa sawa. Mwenye alikuwa anaomba nani, alimuomba sawa sawa. Kwa sababu ya nini? Shida yenye ilikuwa mbele yao. Ndiposa wakakuja wakagundua ni Jona ndio alikuwa alifanya nini, ndiye alisababisha hizi hasara zote. So in whatever we do, before we do something, let us try to think again. Tujirudie, tufikirie, na ninapofanya hii jambo, am I affecting yani somebody else or I'm the only person who is going to be affected? When you speak a word, please may you just assess it. Iangalie hii neno inaenda kujenga ama inaenda kubomoa. Sometimes sisi wenye tumeokoka tunasababisha watu huko nje wanasema, ah, kama wokovu ni wa Milcah, mimi siwezi nikaokoka. Unaona, kwa sababu ya dhambi zangu sijajirudia, ninasababisha watu wenye hawana hatia watakuja kuhukumiwa tu kwa ajili yangu. Lakini ningekuwa at least ningejiassess, nikuje niombe msamaha, nirudie huyu Mungu, huenda hao watu hawangeangamia. Bwana Yesu asifiwe. So let us not be like Jonah, because he knew the right way, the right thing to do. Alijua ametumwa, and it's good to obey. You just obey whatever we are told, let us obey. But yeye alidisobey, akatake his route, akijua ni yeye peke yake anajiepusha, kumbe anaenda kucause maafa kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. But I thank God we are serving a God of a second chance. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu, yani unapomrudia na utubu, ni Mungu anaweza kukusamehea haraka sana na uanze safari mpya. Bwana Yesu asifiwe. Whenever we plunder, let us not stay there. Tusije tukasema, ah, nilifanya hili, how will I be? Let us go quickly repent, tumrudie, na Mungu wetu ni wa huruma, anaweza kutusamehea dhambi zetu zote, kwa maana neno la Mungu linasema hata dhambi zetu ziwe nyekundu kama damu, ataziosha ziwe nyeupe kama theluji. Kwa hivyo ni dhambi gani? Yaani ni jambo gani hili linaloweza kututenganisha na upendo wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. We just wanasemanga a first prophet it's you yourself, because I cannot prophesy about you something that you don't know. You know it but you just ignore it. Mimi mwenyewe nikifanya kitu ambayo haipendezi Mungu ninajua. So I don't need somebody Spend time akuje kwangu aniambie Milly, tubu hii, tubu hii. Anajua nimetenda dhambi. So nafaa kutubu ili niweze kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Yesu kuna raha, kwa maana tunasamehewa. Every time he says let us, yani tumrudie Mungu kila wakati, na yeye ni wa rehema, atatusamehea. Bwana Yesu asifiwe. So hapa tunaona Jona sasa amefanya nini? Ndiposa hao watu waendelee na safari yao. Alisema makosa ni yangu, akaanza kutubu sasa. It's me, I was running away from God, kwa sababu alinituma na sikuenda. Akasema nini? Munishike munitupe baharini ili meli yenu ifanye nini? Kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. So when I was listening to this song, yani Jona alitubu kweli, akasema munitupe baharini, meli yenu ipate kuendelea, badala yenu kuzama majini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Jona akajirudia akasema, because I don't want these people to suffer because of me. Nitupeni wapi? Kwa maji, nyinyi muweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. And in that way they wakaanza kufikiria sasa huyu mtu na ni wa Mungu, tutamtupa aje? Lakini they tried wasonge at least wafikie mahali penye wakimrusha atafika ukingoni, lakini meli sasa ndio mambo ilichafuka kabisa. After kumthrow in, Biblia inatuambia God had prepared a very big fish iweze kufanya nini? Kutransport nani? Jonah. Yani imagine in our deeds, in our iniquities, God still makes a way that he want to save us. Bwana Yesu asifiwe. Imagine tumemtenda dhambi, tumekeuka, tumekairi maagizo yake, lakini bado upendo wake kwetu ni mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Imagine instead azame, alitengeneza samaki ili imumeze, ifanye nini? Juu yeye hangeweza kustruggle na hiyo raging water. Sasa akasema what will help Jonah to deliver my message is one. Akaprepare hiyo fish ili imumeze, ifanye nini? Imtransport to the kwa ukingo. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible, when we read in second verse, the Bible tells us that the time Jonah alikuwa kwa tumbo ya samaki, alianza kutubu. Akaambia Mungu, I come to you again to show that our God is very ready to forgive us. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakuja kwako tena uweze kunisamehea. Yaani Mungu, imagine, anakuanga tu very ready. As we read in the book of Isaiah 59, the Bible inatuambia ya kwamba yaani mkono wa Mungu si mfupi wala masikio lake si nzito likaweze kutusikia, bali ni dhambi zetu ndizo zinatutenga na yeye. Bwana Yesu asifiwe. He is just ever ready to listen to us, to hear from us, but it is us, we are drifting away from him. Bwana Yesu asifiwe. So jambo moja tu ni tumrudie Mungu ili Mungu wetu aweze kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Please msomaji, unaweza nisomea mpaka tu verse 2, verse 4. Second Jonah chapter 2 verse 1 to 4.
Kitabu cha Jona chapter 2 verse 1 to 4, Biblia nasema, akiwa ndani ya tumbo la nyangumi, Yona alimwomba Bwana Mungu wake. Akasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, naye akanijibu. Kutoka kina cha kaburi niliomba msaada, nawe ukasikiliza kilio changu. Ulinitupa kwenye kilindi, ndani kabisa ya moyo wa bahari. Mikondo ya maji ilinizunguka, mawimbi yako yote na viwimbi vilipita juu yangu. Nikasema, nimefukuziwa mbali na uso wako, hata hivyo nitatazama tena kuelekea hekalu lako takatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa Jona Hana any solution, I'll turn to God. But us sometimes whenever things go wrong, we don't turn back to God. Tunaanza kumblame. Kwani huyu Mungu ako wapi? Ninapopitia haya mateso, Mungu ako wapi? Little did we know, ni sisi ndio tumetoka kwa uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Badala tutubu ili aweze kuturudia, sisi tunaanza kumlaumu. Kwani mimi naendanga church, natoa fungu la 10, yaani haya mambo yote yanaweza nitokea. Kumbe kuna jambo moja ambalo limejificha. Bwana Yesu asifiwe. Because neno la Bwana linatuambia kwamba kuna mambo yani huonekana sawa machoni mwa mtu, lakini mbele ya Mungu ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. So hatuwezi tukajua, but saa hii Jona anatufunza ya kwamba ukiona mambo hayaendi vizuri, the best place you can run to, kimbilia kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utamuita na yeye ni Mungu wa rehema, atakurejelea na atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. There is nothing hard. Hakuna jambo lililo gumu, iwe magonjwa, iwe nini, hakuna jambo ambalo ni ngumu la kumshinda Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. When I was sick, people were saying huyu ifiki jioni. Mwingine anasema msisime simu. Akikata tu roho hivi tutakupigia simu. They waited and waited. But the secret I had was one. Nilikuwa tu naomba, naomba na fall in a very deep sleep. Mpaka nikiamka ananiambia, now you have prayed. Nikasema hata sielewi. Juu nilikuwa tu naomba, lakini naambia Mungu, give me another chance. God is a God of a second chance. Bwana Yesu asifiwe. Right now when I walk, ninapofanya vitu, yani naona I'm just a testimony. Somebody who can attest to this ni Shosh. Shosh saw me. I didn't know. Hata ningeona mtu akitembea nafikiria, how can somebody walk? Hiyo energy anatoa wapi? Lakini wakati nilitubu na nikarudia Mungu, nilipona bila hata shilingi, bila hata kupelekwa hosi. Hosi nilikuwa tunaenda check up narudi, check up narudi, lakini ila tunalazwa mara oxygen mara nini, si kufikia hapo. Sasa ninapotembelea watu hospitali naona wako kwa mipira, yani mpaka naambia Mungu asante na kushukuru sana kwa kunipa second chance, and let me not misuse this second chance you have given me. Bwana Yesu asifiwe. So in life, God has given us a second chance. Maybe huwezi ukatambua, lakini unapokaa chini ujirudie, utakuta kuna mahali Mungu ametenda jambo, na hilo jambo kama si Mungu peke yake, hakuna mwanadamu angeweza. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukikaa kwa vikao tukianza kupiga story, yani mpaka anafika mahali nauliza watu, mimi saa hizi siwezi kukupea masikio uanze kuongea mambo mengi na kukatizanga tu nakwambia my friend, unaenda overboard. So, tumtetee huyu Yesu, kwa maana tusiache achafuliwe, na neno liko hapa na Biblia inasema don't add or remove a word. Bwana Yesu asifiwe. So wherever we walk, let us walk the word. Whatever we speak, let us speak the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Let us try to encourage one, and that one akipona, Mungu atafurahi. Bwana Yesu asifiwe. So Jonah alilearn kumrudia Mungu. Jonah did not know he is the solution for Ninevites, kwa sababu vile alikubali akatubu na akarudia Mungu. Mungu alikuja tena second time anamtuma, hakusema vile nilikutuma go and do it. He came and spoke again. Bwana Yesu asifiwe. Maybe God is speaking to us today. Wewe labda umeitwa uwe mwimbaji, umekalia tu kipaji chako, labda umeitwa to be just an encourager. Unaweza pata tu mtu hana maneno, lakini akikupea tu neno inaponya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Use that gift. It is very rare. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau. Most of the time mimi nilikuwa nakaa nauliza, sasa apostle aliniona nini? Sasa ni nini? Yani I was mpaka nashangaa what is this? But when you ukikalia kwa mafuta mazuri, Mungu ataendelea tu kupanua mipaka zako, anaendelea kukufunza kila uchao. Hata ni sometimes naweza lala, nikienda kulala naona tu nafunzwa hiyo Biblia, nikiamka asubuhi nachukua tu kitabu naanza kuandika notes, mpaka nashangaa, si huyu ni Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Because when you stand Unashindwa nitanena nini, nitasema nini, lakini Mungu anasema be present, I'll give you something to talk. Bwana Yesu asifiwe. So unaona kama kina Jeremiah wanasema I'm just a young boy, I don't know what to say. But yeye alichukua kaa la moto akakuza mdomo wake, na alipoenda si alifanya kazi. Ukiangalia Musa, Musa anasema I'm a stammerer, how will I speak? Lakini to show that Mungu ako considerate, akamwambia I'll give you your brother. Akaenda na yeye. Na there is no day when I was reading that word, hakuna siku nani brother yake aliongea. Yeye tu ndiye aliongea tu na Farao tu akatenda hizo vitu mpaka siku ile watoto wa Israeli waliweza kuachiliwa. Kwa hivyo Mungu anatuonyesha he is so powerful and so knowing. Bwana Yesu asifiwe. So whenever you are called upon, just avail yourself, because Biblia inatuambia kuja jinsi ulivyo. Jinsi tu ulivyo tu. Alafu Mungu mwenyewe atakuosha, atakubadilisha, atakupea neno. Hata mimi nilikuwa nashangaa, watu wanaomba. Wanaomba nini? Sasa ninaomba, narudia tu, narudia tu hiyo neno. But when you grow deep, God will just give you what? You will pray and pray, even 2 hours will be, yani hata utajua ukimaliza hiyo 2 hours. There is a day I came here in the morning, morning glory. Kwanza nilijisikia saa 1, kwani kumeenda aje? You just pray, you feel you may flow kwa sababu presence of God. Just present yourself. When you present yourself, God will do the rest. Bwana Yesu asifiwe. So let us pray and ask God. Maybe you are an answer to somebody's problem, lakini umeikalia. Sasa huyu mtu atawezaje kuokolewa? Huenda Jona kama hangeenda, watu Ninevites wangeokoka. Kwa maana vile alienda huko, Biblia inatuambia in chapter 3, alienda tu akapasa sauti, akapasa sauti, tubuni, tubuni, neno la Bwana linasema. Everybody ali break down, hata wakuu, yani wale watu wa juu na wa chini wote waliweza kusikia hilo neno, na kila mtu akafanya nini? Akamrudia Mungu na wakatubu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huenda alifikiria these people will be reached. Whenever God sends you, he will make a way where it seems to be no way. He will open closed doors. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hata king aliposikia hii ujumbe, Biblia inatuambia kwamba alitoa hizo royal clothes. Akafanya nini? Akajipa pia yeye akajoin into prayer and fasting. Wakatubu na wakafanya nini? Kuokolewa. Kama Jona hangeenda, hao watu wangeangamia kwa kutojua. So we are a solution to one or one another. Maybe mimi nime stray na Mungu amekuongelesha, come to me, just tell me. Utakuwa umeniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Maybe God amekuongelesha about something. Don't keep it to yourself. Useme, sasa nitamwambia aje? Just come and speak the way you have been told, and God will heal somebody. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumekalia miujiza because Biblia inasema God did not create us for nothing. He created us everybody with something. Anybody, hata mnani, kuna jambo God has deposited in our life. Na wewe unaamua tu kuifinyilia. Na Mungu anasema hakuna mtu yoyote alimuumba useless. It is us. Ndio tunajiwekanga tunakuwa hopeless, tunakuwa useless because we don't take that gift. Kama unaweza imba, imba to the fullest. If you can pray, pray. If you can help, yani they need, just do it. Kama wewe Mungu amekupea as a giver, just give. Through that, God is going to open doors. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona Mungu akitenda maajabu sana katika maisha yangu. Sometimes ningeweza kukaa hivi, kitu inaniambia tu amka. Sasa naamka naenda wapi? Mahali nikakuja nikachukua huyu Lydia nikasema twende tutembelee nyumba zako. Sasa tukifika tukapata mama mwingine ako chini, mtoto ako chini. Sasa tukaulizana tutamsaidia aje. But through it all we did something. Na hiyo something iliweza kuhelp. Bwana Yesu asifiwe. Kama siku moja tena nimetoka tu natembea naingia kwa mtalii na wasikia, nikirudi hivi nasikia huyo huyo, nashangaa huyo ni nani? Kuangalia nyuma nikaona a pregnant mother. Anasema nimeambiwa tu nikuje kwako, solution yangu iko kwako. Nikauliza how? Ni nini? Akasema mimi Nimekuwa pregnant, siku zangu za kujifungua zenye niliandikiwa zilipita, maji iliisha na sisikii uchungu. So what can I do? Nikaingia tu nikatupa hapo, nilikuwa nipige sapa, nikamwambia twende. Tukafika dispensary, kumpima wakasema huyu haezi lala hapa. Nikamuuliza tunampeleka wapi? Mupeleke Mama Lucy saa hii saa hii. Nikauliza saa hii na sina pesa. Nikamuuliza how much do you have? Hana hata shilingi. Mpaka nikamuuliza nitafanya aje? Mimi niliteremka kwa nyumba nilikuwa na 200. Nikamwambia sasa 200 vile huko hivi huwezi kalia pikipiki. Saa hii ni saa 3 ya usiku. Tutafanya aje? Nikaita tu mama mwingine. Nikamwambia tulikuwa na matanga pale nje. Nikamwambia hapa kuna emergency, tuachane na matanga kwanza. Hao watu wakatoa, wakuleta 10, wakuleta 20, wakuleta, tukachukua taxi. Fika Mama Lucy hivi. Wakasema hamwezi enda beyond this place, muache mgonjwa. Nikasema huyu mtu hata hawezi kujiexplain. Nikachukua badge yangu ya kazi. Wakasema oh, you are a community health volunteer. Wewe peke yako ingia. The rest nikawaacha. Tukaenda nikampeleka mpaka kwa daktari akapimwa. Wakamwambia huyu straight away anaingia theater saa hii. Sasa saa hizo nashangaa, wananiambia waandike, naandika nini? Huyu simjui. Mimi amenikujia tu simjui. Sasa akaingizwa theater. Sasa wakasema kesho asubuhi mtarudi. Tukatoka Mama Lucy kitu saa 8 tukarudi. The following day nilikuwa napeleka report huko Westlands. Sasa nikiwa Westlands wananipigia, kuja haraka na manguo za mtoto, ununue besheni, ununue slippers. Nikauliza sasa hii ni mambo gani? Nikafika tu town, nikadeviate sasa, nikanunua hizo vitu, nikapita na njia ya Kayole. Nikaenda mpaka hosi, nikampelekea hizo vitu zote, pamba za mtoto, akasaidika. So kutoka hospitali tukipanga kwenda kumchukua, bahati mzuri sister yake naye ndio alikuwa ametupea contact, akakuja wakachukua gari. Huyo msichana alisema sijawahi ona. Mimi sikujui, nimeisha hapa Embakasi but sikuwa nakujua. Lakini mahali umenisaidia, aki nasema tu ni asante. Through that, imagine, yani huyu msichana alienda nyumbani, mama yake ananipigia simu ni kama mtu tunajuana. So do what you can. Maybe you are a solution to somebody's problem. Let us not sit on a useme hii sijui nini. Whatever little thing you have, please jitolee tu, even your time. You can speak a word in the life of somebody. Alafu ifanye nini? Ikuwe solution kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time when we walk here, we meet so many challenges. But when you speak to somebody, unakuta tu roho yake imetulia, amerudi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa hapa, sisi wote tumekuja kuabudu Mungu, but in one way or another, let us be our brother's keeper. Unaona Jonah angejua ako na hiyo mwito and he can also be a solution to Nineveh, maybe hangetoroka. Lakini yeye alikuwa na uoga, akafanya nini? Akahepa. Lakini Mungu naye ni nani? Aliweza kumfuatilia na akaweza kumrejesha. So let us love this God of a second chance. Bwana Yesu asifiwe. Also tunapoona kama Naomi. Naomi pia walitorokea njaa, wakifikiria kwenye wanaenda ni kuzuri. Lakini whatever alipata huko, alirudi mpaka anasema let nobody call me Naomi, but call me Mara. Yani somebody who is in pain, somebody who is in regret. But God, ukiweza kumrudia, Mungu aliweza kumfanya nini? Kumuembrace again. Bwana Yesu asifiwe. Nani angejua uzao wa Yesu ungetoka kwa Naomi? Because aliweza kurudia Mungu na akasema nitaenda. Na aliporudi, sasa sisi tumekombolewa kwa ajili ya nani? Decision ya Naomi yenye alifanya nini? Alifanya. Huenda angekatalia Moab, hatujui kungekuwa aje, lakini alijirudia akasema nitarudia Mungu wangu, nitarudi kwa watu wangu ili niweze kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Also we see the likes of the prodigal son. Alijua mimi sasa hapa mimi ndio kusema hii mali yangu mtanipa mkose ukose. So unaona sasa hivi watoto wanaua wazazi because of what? Mali. Lakini huyu mzazi alikuwa so humble, akawaambia shika.
Lakini alipoenda, si alimaliza. Lakini alifanya nini? Aliregret, akasema nitarudi kwa baba yangu. So the most important thing or a decision we can make in our life, kujirejelea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa kujirejelea, hata utakosana na Mungu. Unaona Daudi? Daudi alikuwa mwepesi sana wa kujirejelea. Anasema, ai, hapa nimetenda dhambi. Anarudi anatubu, anaendelea na safari. So hii safari si nyepesi. Tunakutana na mawimbi makali, lakini when we tunapojiachilia kwa Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu na ni Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. So let us, tukiomba, tuombeane, tutubu kwa niaba ya wengine. Unajua sometimes mtu anatenda dhambi, lakini yeye haoni ni dhambi. Kama ukienda huko kwa streets, unaonanga wasichana wako wamejipanga makona. Yeye anajua ako business, yeye hajui ni dhambi anatenda. But when we pray, let us pray for them ili Mungu awape ufunuo ili waweze kujirejelea, warudi, kwa maana huyu Mungu wetu alituumba na sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, tunasema ni asante kwa wakati huu, e Bwana. Baba, utupe moyo wa kujirejelea, mfalme wa amani. Tumejua wewe ni Mungu ambaye unatupea nafasi nyingine Bwana. Wacha Mungu tukaweze kutumia hii nafasi kwa wakati unaofaa na kwa kutumikia e Bwana. Wengi umetuponya Bwana, wacha tukakufanyie kazi. Wengi Baba umetuokoa kutoka na mauti. Baba, tunasema ni asante Yesu, ukatupe nguvu tukaweze kukutumikia vema e Bwana. Tunaomba wewe ni Mungu unayejua Baba haja ya mioyo zetu. Kutana na kila mmoja e Bwana. Tumekusanyika mahali hapa kwa sababu tunataka ukanene na mioyo zetu. Utuponye mfalme. Kuna wengine wagonjwa, kuna wengine wamepungukiwa Bwana, ukawajaze upya, nasi tutasema ni asante. Vipindi ambazo ziko mbele yetu e Bwana, tunaomba Yesu mwana wa Mungu kaweze kuweza kutuongoza tutakapofika tamati, tutasema ni asante. Tunasema wewe ni Mungu, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana, Mungu wa msamaha. Baba, tunakushukuru kwa msamaha wako. Tunakushukuru Bwana kwa kutupa nafasi nyingine. Tunakushukuru Yesu kwa kuwa Baba umetujalia na wema wako e Bwana. Baba ukasema hautatuacha mpaka mwisho wa dahari. Yesu ukatupe nguvu Baba, tukaweze kujirejelea kila wakati ili tusiweze kuondoka katika uso wako e Bwana. Tunakushukuru tukisema ni asante. Utuongoze na utupiganie, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.